Are you? How old are you?
You've seen them?
Zimove, zisikie stagnant.
What was it?
Yeah.
Ama utakuwa anchor. Which one do you love? It's okay. I understand.
Mimi baada ya kufika hao watu watatu tuliona kwamba ni vyema tuende njia ya kupanga uzazi ambayo kwa sababu tulikuwa tusharidhika kwamba hawa watatu wametosha. Kwanza tulikuwa na tumeridhika na wawili kwa sababu tulisema tuko na kijana na msichana tuko sawa. Lakini wakati wa COVID ile lockdown mwingine akatokezea. Sasa tukawa tuko na watatu tukasema hawa wametosha, na tulipokaa chini na mke wangu tukajadiliana tukaona kwamba ni vyema tukafanya njia ya kupanga uzazi ambayo itakuwa inadumu zaidi. Na nikaona kwamba kama mwanaume mostly huwa tunasema kwamba family planning ni mambo ya wanawake. So imeachiwa kwamba wanawake wakuwa wanafanya family planning. Hata ukisema enda angalia zile njia ambazo mnazitumia kama jamii, huwa tunaambia mke enda angalia gani ambayo inakutosha, either ni pills ama ni sindano ama ni implant. So we always leave that kwa wanawake. Lakini mimi nikasema kwamba ni poa kama mzazi pia mwanaume nichukue hiyo jukumu. So nikaenda nikafanyiwa vasectomy ambayo ni a permanent and irreversible process ya upangaji wa uzazi. Nilifanya mwezi wa 7 mwaka ambao ulipita tarehe 12, na baada ya hapo niliambiwa na daktari kwamba ningekuwa safe after 20 ejaculations or after 3 months. Kwa hivyo tulikuwa safe mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 we were very safe hadi mwezi wa 10 ikafika, that was now the fourth month. Ilipofika mwezi wa 11 nikaona kama mke wangu hajaenda period zake. Nikamuuliza, na sijaona this time ukienda period. Akasema, ni kama maybe iko irregular, because tulijua kwamba haiwezi kuwa ni ujauzito. Sasa baadaye ndio tumekuja tukaona ikafika December tukasema, imeenda miezi karibu 3 sasa 4. Tukasema tujaribu kupima. Tulipoenda kupima kwamba tukagundua kwa ile alikuwa ako na ujauzito. Ilikuwa kama shock kwetu kwa sababu tulikuwa hatuko tunatarajia, na pia ujue kwamba mke wangu ameenda mimba ya kwanza alienda upasuaji CS, mimba ya pili pia ilikuwa CS. So tukasema kwamba sasa hizi hata mwaka haujaisha, huyu mtoto hata hajafika mwaka mmoja, huyu ambaye alikuwa last born. Mwingine pia ndio yeye ako njiani anakuja. Alifanyiwa upasuaji hata mwaka haujaisha tena anaenda kufanya upasuaji mwingine. So ilikuwa ile stress kabisa kama familia. Lakini baada ya kukutana na madaktari tukaongea nao, wakasema it's a normal thing, inaweza fanyika. Na alituambia kuna uwezekano two possible ways. Alisema ya kwanza, inaweza kuwa pengine hiyo wakati ambao tulifanyia vasectomy kunaweza kuwa kulikuwa na some remains za mbegu za kiume ambazo zinaweza kuwa zilibaki somewhere along the pipes. So akasema kuna uwezekano inaweza kuwa ilibaki, ama kuna uwezekano pia kumbe kunaweza kuwa hiyo process inaweza fail. Kwa sababu mimi nilipokuwa nikifanyia hiyo process niliambiwa it's only a 25 minutes process, lakini nikawa karibu kwa masaa mawili. Walianza na the left side, baada ya kufanya upasuaji the left side wakamaliza wakashona. Walikuja the other side, the right side, wakasema ni kama left tumefanya makosa. Walipata pipes mbili badala ya moja. So wakaenda tena wakafungua, wakafunga tena fresh, wakakata tena wakakuja the right side. Sasa tulikuwa tunasema either inaweza kuwa ili fail ama during that period ya kungoja something happened ambayo hatukufuata maybe, lakini tunaweza kuhakikisha kwamba tulifuata maagizo. Kwa hizo miezi 3 ambazo tulikuwa tuliambiwa kwanza hatutakuwa safe, mgongo alikuwa anatumia pills kila siku. So baada ya hapo daktari tulienda daktari ambaye alitufanyia hiyo procedure akatuambia, so what I should now do baada ya kupata mtu ambaye anakuja njiani ambaye atazaliwa mwezi huu wa 5, nitafanya sperm count kuhakikisha kwamba either ili fail ama ni ilikuwa tu chance ambayo ili escape mara moja.
Before my husband opted for vasectomy, we had a discussion. We had had an elaborate talk about it. And actually, we had reached a point whereby we were like, me and my husband are very close. We are more of friends. And it was like, you're using a lot of this family planning and it's affecting many other things, your period, your hizo patterns, pressure, nini nini. So actually, being a health practitioner, my husband works with men. And it happened that they were even encouraging men in their project on these other family plannings to partake of the same, rather than just leaving it to women. So when my husband also got involved into it, I was like, itakuwaje? I mean, it's affect our sexual life. But and actually, I realized it's not even affecting. It's even better. It even became better.
Yeah, so we were so happy, we were so excited. He went for it, and it took him, I think, a week or so of healing, and it was just fine. So I was on pills. We always on our nini hizi ma family planning, kuenda family planning, kupeleka mtoto clinic, we are very close with my husband, so he takes me along and we talk a lot. So we discuss and said, "Ah, just take the pills because ni short term." So I took pills for 3 months and I was very faithful on the pills. And before even what helped us, we are believers, we are pro family and we are for God. So ingekuwa familia ingine tungekuwa na hiyo, maybe watu wajafika level of trust yenye tuko nayo, kungekuwa na hiyo issue, ah, ama alifanya kitu nini nini. But for us that was not, that was a non issue. So when I realized I was pregnant, actually I was in denial. It wasn't in my mind that I would be pregnant. I got my baby last year, January 8th. That was when I was operated for my third baby, actually our second born. And then nikaanza workouts. Unajua mama ukishajifungua, I'm so much into fitness and those things. So nikaanza workouts, I was so faithful. And then there is a time nikaona, ah, hii workouts haifanyi on the 10th week. So I'm telling my husband, could it be like workout haifanyi ama nimeanza dieting ingine, nimekuwa nikikula wheat or something, naona tumbo yangu ni kama abs, ai, kapoti kanakuja. Then it was like, ah, maybe you just need to work out more and adjust your diet. My friend, little did I know I have somebody small in my stomach. But I began realizing, I began, ilikuwa inanisumbua, nilikuwa najiuliza maswali. There is this night I had an itch on my feet. And me, wherever I have an itching on my feet, I'm pregnant. That's how I always know. For the previous pregnancies I've had. So I go and tell my husband, how can I tell my husband? How can I bring even this topic? You know, it's a wee ambiguous topic. We are on vasectomy, for crying out loud. So I went to my husband, tell him, darling, are there possibilities of somebody getting pregnant after vasectomy? I was actually concerned. I said, why are you asking? I'm like, I don't know. I just feel funny. My feet are itching, but I'm not saying I'm pregnant. I just feel there could be something. Maybe we need to confirm also.
Because of the length of the vas deferens, you've seen how it travels from the testicle to the urethra. You could have ligated a part of it, but semen have lined up in this tube up to the urethra. So definitely if you engage into sex almost immediately after the procedure, there is likelihood of causing a pregnancy. And so we advise our male clients, once they have done that procedure, to avoid sex or use precaution or use protection for about 21 ejaculations. If they cannot, then you have to count them. Use a condom for about 21 ejaculations, or 3 months down the line, they come back. When they come back, we are advised to do something called semen analysis. We have to get the ejaculate, and then we check in the ejaculation if there is still semen present. If there is semen present in the ejaculation, we have to prolong the duration again a little bit.